Kwenye hili nashauri kwamba itapofika 2025 wagombea wote waliogombea miaka 5 iliyopita, chama kina haki ya kupitia tena. Hata makamu mwenyekiti wa CCM hapa Zanzibar katika mizunguko yake huko katamka hivyo kwamba tunajiandaa sasa hivi kwenda katika uchaguzi wa 2025, na nakubaliana naye kwamba huu si wakati wa kuanza kutukanana, wa kuanza kuwatafuta walevi, kuanza kuwatafuta wenda wazimu, kuanza kuwatafuta wachawi. Huu ni wakati wa CCM kuwa na mshikamano, kunajipanga 2025. Na akaendelea kusema, nimepata habari huko kwamba kuna wabunge na wawakilishi hawaelewani. Mbunge hafanyi kazi serikali ya mapinduzi sasa, lakini mwakilishi anafanya kazi na serikali ya mapinduzi sasa. Na huo ukiwa rais wa Zanzibar, kama anavyofanya rais wetu, anafanya vizuri tu kusema lazima mbunge na mwakilishi mshirikiane, kwa sababu mimi huku nahangaika kutaka kuletea mapinduzi upande huu wa muungano, na nyinyi wabunge mchangie. Lakini nilipenda zaidi ile alosema kwamba hatuwezi kuwaondoa wase, lakini inapofika 2025 tuna haki ya kukaa kitako kwenye vikao halali vya chama na kwanza tuwajadili tena upya. Kwanza alifikaje huyo? Tukimwona anafaa anaendelea, tukimwona hafai tunamwambia kaa pembeni, pumzika, atakuja mwenzako kutusaidia.